Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume alayhi salatu wassalam, sab'un yajri ajruha lil'abdi ba'da mautihi wa huwa fi qabrihi. Sab'un, mambo saba, yajri ajruha, huenda ujira wake, huenda ujira wake, yani bado ujira upo unamfikia mwenyewe huyo mja, baada mautihi, baada ya kufa kwake, wa huwa fi qabri, ilhali yupo ndani ya kaburi lake. Bila shaka ukisikia maneno haya, haya maneno yanaamsha himma. Kila mmoja anapenda apewe na aendelezewe ujira wake hata kama kafa. Kwa bila shaka iliyotajwa hapa ni mambo kila mmoja atakiwa ayatilie ihtimam, ayatilie ihtimam. Man allama ilman, wa kwanza, man allama ilman ni yule aliyefunza elimu. Kuna watu wanasomesha kitabu tauhid, kaka na watu wanasomesha kitabu al-fiqh, yuko na watu wanawasomesha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasomesha ilmu ya dini, anatoa muda wake. Man allama ilma ni yule aliyefunza elimu. Elimu gani hii? Elimu gani? Sababu kuna baadhi ya watu wanajifanya hawaelewi kwamba elimu ni elimu tu, elimu ni elimu tu. Wengine wanasema usigawe elimu, usigawe elimu, ni moja, usigawe. Wana harakati yao na wana malengo yao wenyewe, kwamba sio kuna elimu hii ya dini, kuna elimu yote ni elimu. Allah akamwambia Mtume iqra, hoja yake hiyo, iqra, soma, soma sekula, soma kadha. Daktari mmoja wanajiita chuo kimoja Dar es Salaam, tumealikwa kwenye harusi, watu wametoa kalima kwenye harusi, walikuwa baadhi ya mashekhe miaka kadhaa, haipungui miaka 7, 8, 9. Anivuta pembeni, Ustadhi, hebu njoo. Ustadhi, fanyeni bidii muwahimize vijana wa Kiislamu wasome. Nikasema mashaallah, wameelewa. Dokta asema watu wasome, manake wasome dini. Wasome dini. Sio dini. Wasome sekula. Fanyeni bidii muwahimize. Kwa bado. Nikamuelezea Sheikh mmoja, ananiambia angeniambia mimi ningemtukana hapo hapo. Sisi tuhimize watu wasome elimu ya dini, nasema tuwahimize watu wasome sekula. Hatukatazi watu kusoma sekula jamani, msije mkaelewa vibaya. Lakini kwamba kweli, yani ipi yatakiwa watu wahimizane sasa hivi? Elimu gani? Semeni kweli. Ya dini ya dunia? Ya dini. Ya dini. Hawatofautiani Waislamu wawili kwamba elimu ya dini ndio elimu ambayo yatakiwa kwenye elimu mbili hizi za dunia na za akhera ipewe kipaumbele. Yaani akitokea Muislamu asema mimi napinga hilo, kuna Muislamu akisema mimi napinga hilo, narudia tena, hawatofautiani Waislamu wawili kwamba katika elimu mbili, elimu ya dunia na elimu ya akhera, elimu ya akhera ndio elimu ambayo yatakiwa ipewe kipaumbele kikubwa. Tunaelewana hapa? Hawatofautiani Waislamu kwenye hilo. Je, lipo? Halipo. Basi haya, tukubali matokeo kwamba tumeshindwa kwenye hilo. Basi kwenye elimu mbili hizi ya dunia na ya akhera, basi tuziweke sawa kwenye ile ihtimamu yetu kwa elimu hizi mbili, tuzifanye kwamba ni sawa, ziko sawa. Yani juhudi tunayoifanya kwenye elimu hii ndio juhudi tunayoifanya kwenye elimu hii. Je, uhalisia uko hivyo? Naam, ziko sawa.
Yani himma tunayokuwa nayo kwenye elimu hizi ndiyo himma tuliyokuwa nayo kwenye elimu ya akhera. Liko hivyo? Hapana. Kwa hiyo elimu ya dini iko wapi sasa hivi? Asfala safi. Na aliyegawa elimu ni Allah, kwa ziko mbili. Ya'lamuna dhahira min alhayati ad-dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun. Ya'lamuna, hii ni elimu, ya'lamuna ni ilmu, dhahira min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirah, 'anil akhirah imeondolewa mudhaf, an ilmi al-akhirati hum ghafilun, wameghafilika nayo. Kumbe sio ya kughafilika nayo, ndio maana ya aya. Kwa elimu, man allama ilman ni yule ambaye anafunza ilmu, al-ilmu an-nafi' ni elimu yenye manufaa ambayo yubsiru an-nasa, inawaongoza watu kujua dini yao na kumjua Mola wao. Wayahdi ila siratihi almustaqim, ni ile elimu ambayo inawaongoza watu kujua njia yake Allah iliyonyooka. Alilmu alladhi bihi yu'rafu alhuda min ad-dalal, ni ile elimu ambayo kwayo mtu anaweza kutofautisha baina ya uongofu na upotovu. Walhaqi min albatil, anaweza kutofautisha mtu baina ya haki na batil. Walhalali min alharam, anaweza kutofautisha baina ya halali na haram. Elimu hiyo ndio inayokusudiwa. Na kwenye kipengele hiki wanasema wanazuoni kuna bayan, bainifu juu ya fadhila za al-ulama, fadhila za wanawazuoni an-nasihin waduat, na fadhila za walinganizi ambao hawa kwa uhakika sirajul ibad, ndio taa za waja. Hawa mashekhe wa maduati wetu sirajul ibad, taa zinazoangazia waja. Wa manarul bilad wa qiwamul umma wa yanabi' alhikma, hayatuhum ghanima, uhai wao ni ngawira kwetu sisi, ni fursa. Wa mautuhum musiba, kufa kwao ni msiba kwa umma. Kwa sababu gani? Wao yuallimuna aljahil, wanamfundisha asiyejua. Wewe hujui kuswali, kuna mtu anakufundisha swala, swala ambayo yani ni jambo jema litakalokusaidia kwenye kaburi lako, ni jambo jema ambalo litakusaidia siku ya kiyama. Hujui wewe kuswali, kuna mtu anakuambia swala yaswaliwa hivi, hivi ni makosa, usirukuu hivi, hivi haifai, sijida usifanye hivyo, vidole vya miguu vinakaa hivi kwenye sijida. Wewe mbona pua yako haigusi ardhini? Kuja sujudu mpaka pua yako iguse ardhini. Kuna mtu anakaa anakusomesha haya, anakaa anakujulisha jinsi ya kumswalia baba yako aliyekufa. Wewe hujui kuswalia maiti, kwa hiyo huyo anakufundisha ili umswalie baba yako. Takbira ya kwanza hii, takbira ya pili hii, haya husemwa hapa, haya husemwa hapa. Anakufundisha jinsi ya kumzika na kumweka na kumstiri pale kwenye shimo la kaburi. Hawa uwepo wao ni ghanima, kuondoka kwao ni msiba. Hawa wanawafundisha wasiojua. Naam. Wayudhakiruna alghafil, na wanamkumbusha aliyeghafilika. Kwani wangapi watu wamepatwa na mughafala, lakini kuna neno alilipata akazinduka. Ala. Kwa hiyo wana tija kubwa sana hawa. Wayurshiduna dhal, wanamuongoza aliyepotoka njia. Na akifa mmoja wao, tabqa ulumuhu baina nas mawrutha, elimu yake inabaki kwamba imerithiwa na watu. Kafa yeye kaacha elimu imerithiwa.
Vitabu vyake na maneno yake aliyokuwa akizungumza nao kidini, watu wanapeana. Sheikh alisema hivi, wakati huo yuko wapi? Yuko kwenye kaburi lake. Tatawala alaihi alujur, anamiminikiwa bado na ajr, malipo. Wayatataba alaihi thawab, thawabu zamiminikia. Zamani walikuwa wakisema yamutu alalimu wa yabqa kitabu, anakufa alim lakini hubakia kitabu chake. Lakini leo hii husemwa anakufa alim, hubakia vitabu vyake na hubakia sauti zake. Imeongezeka hii, na hubakia sauti zake, neema hiyo. Zamani ilikuwa ikisema amekufa alim kabakisha vitabu. Leo hii amekufa alim kabakisha vitabu, kabakisha sauti zake. Kweli si kweli? Kuna watu ni wanafunzi wa Sheikh Albani, kama mimi nafuatilia darasa ya Sheikh Albani kitabu fulani. Kuna watu ni wanafunzi wa Al-Allama Al-Uthaymeen, kama mimi nasoma Bulughul Marami Sharh Ibn Uthaymeen kwa sauti yake. Chap. Sheikh Dhafiri hafidhahullah, tulipokaa naye kikao siku moja, katika tija aliyozungumza ya kifaida kwamba leo hii wewe mwanafunzi wasail hizi za i'lam ni nzuri, mutaha kwetu sisi, tunapata fursa, unaweza kumcontrol mwalimu kwamba simama, unamsimamisha, pap, umeweka pause, alafu baadaye anambia haya Sheikh tuendelee sasa, pap, umemwasha. Sio hivyo unapotaka wewe, simama, ngoja kwenye hili nimsikize Uthaymeen. Uthaymeen sema, pa, umembonyeza Uthaymeen. Sio hivyo? Kwa hiyo kimeongezeka chengine, anakufa alim, anaacha kitabu, bali sasa hivi na sauti pia ameiacha. Zimerekodi sauti hizo, darasa zake za kiilmu, mihadhara yake yenye manfaa, khutba zake alqayima, fayantafi'u biha ajyalun lam yuasiruhu, wananufaika navyo hivyo vizazi na vizazi ambavyo havijaishi kwenye zama zake. Na hili la kuacha elimu. Naam, tunaendelea man allama ilma, tuko hapo tutataja mifano hiyo. Na kadhalika atakayefanya musahama fi tibaati alkutub, kuchapisha vitabu, kufanya musahama, katoa mchango wake na yeye katika masaili haya ya kiilmu, katoa vitabu, kachapisha vitabu, ile yeye mwenyewe au ametoa gharama akalipa, akawalipia wanafunzi wakasoma, kama wanavyofanya baadhi yetu hapa kwenye semina yetu hii fupi. Na akaeneza rasaili hizo, vitabu hivyo vyenye manufaa, au akaeneza CD hati CD za kiilmu, za kidawa, na yeye huyo lahu hadhun wafir, ana fungu nono min dhalika al-ajr, kutoka katika ujira huo. Hata kama sio yeye aliandika lakini kachapisha, sio yeye aliyezungumza lakini amenakili, kagawa CD, kagawa flash, kagawa cassette, kagawa kadha, na yeye pia ana mchango wake kama wanavyosema ahli. Man allama ilman, yeyote atakayefunza ilmu, elimu ya dini, au ajra nahra, au akapitisha mto. Ajra nahra, akapitisha mto, kupitisha, kachimba mifereji, mitaro kutoka kwenye maji makuu yawaendee watu, watu wanufaike na maji hayo aliyoyatoa kwenye ima kwenye mto au kwenye dimbwi kubwa, kwenye bwawa, kachimba mitaro, kachimba mifereji, watu wakapatwa na maji hayo wakanufaika wao na mashamba yao, wengine wakatumia maji hayo kunywa, wanyama wakanywa. Huyo naye pia ameingia muda wa kuwa ule mtaro upo, muda wa kuwa watu wanaendelea kunufaika na yale maji, naye ameingia kadhalika kwenye ujira huu. Pia ameingia hapa Wasambazaji wa maji kwenye majumba ya watu kwa kutumia al-anabib, mabomba yale. Maji yakatolewa sehemu fulani, kachimbwa chini, kawekwa mabomba, akaingizwa mtu nyumbani kwake. Hawa nao pia wameingia. Na baadhi ya maeneo hapa Zanzibar nimeona hivyo, mtu amechimba alafu anawaruhusu wakazi wa maeneo haya kwamba wanaweza kuchukua kutumia maji, leta tu fundi wako nini hapa, aweke mabomba yake akuingizie nyumbani kwako. Baadhi ya maeneo nimeona wanafanya haya. Hii ni sadaka jaria, hii ni sadaka jaria ambayo itanufaisha mtu baada ya kufa. Au gharasa nakhlan, au akapanda mtende. Au gharasa nakhlan, au akapanda mtende. Kadhalika akapanda mti mwingine wowote wenye manufaa, wenye matunda, sio lazima uwe mtende. Umetajwa mtende kwa umaalumu lifadlihi wa tamayyuzihi, kwa sababu ya fadla, fadla za mtende. Mtende una fadhila, mtende una tamayyuz, umetamayaz, umejibagua kifadhila na daraja. Ndio maana Allah akaupigia mfano kwenye Qur'an. Daraba Allahu mathalan, semaje ile aya? Kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba. Allah akapiga mfano wa neno zuri la la ilaha illa Allah kashajaratin tayyiba, kwamba lafanana na mti mzuri, asluha thabitun wa far'uha fi samaa. Mti gani huu aliopiga mfano Allah? Ni mtende. Mtende una fadhila nyingi, kila kitu chake kina faida, kila kitu chake. Mtende una tende, angalia faida za tende kwa mfungaji, kwa mpungufu wa damu, kwa mjamzito kabla ya kujifungua, kwa mjamzito baada ya kujifungua. Kwa tende ni chakula. Ina madini gani? Ina madini chuma, sio madini gani? Ina glucose, ina kadha. Nini watu wataalamu zaidi kwenye hayo kuliko sisi. Kwa hiyo tende ni fadhila kubwa. Lakini mti wowote ambao utakuwa na matunda umeingia. Kawasha mshokishoki, kawasha mzabibu, amepanda kadha mwembe, amepanda kadha doriani, kadha kadha, vitu kama hivyo. Au bana masjida, au akajenga msikiti. Au bana masjida, au akajenga msikiti. Msikiti ahabu albiqa'i ila Allah. Katika maeneo ya ardhi, eneo linalopendeza mno kwa Allah ni eneo lililojengwa msikiti. Ahabu albiqa'i ila Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fi buyutin adhina Allah an turfa wa yudhkara fiha ismuhu. Fi buyutin, katika majumba, adhina Allah an turfa, Allah ameidhinisha yajengwe hayo majumba ambayo ni msikiti. Wa yudhkara fiha ismuhu, na litajwe humo ndani jina lake. Kwa hiyo aliacha msikiti, kaacha kitu kikubwa kabisa. Kaacha nyumba ambayo ndani yake husimamishwa swala, watu wanaswali. Kaacha nyumba ambayo ndani yake husomwa Qur'ani. Kaacha nyumba ambayo ndani yake kufundishana watu ilmu. Kaacha nyumba ambayo ndani yake kunapatikana makutano ya Waislamu. Kaacha nyumba ambayo ndani yake hubainishwa masalih adhima. Ujira wake anaupata yuko kwenye kaburi lake. Mimi nashauri, niliwaza hili jambo kipindi naandika faida za hii hadithi, kwamba uwepo wetu huu tuangalie kwamba kuna kisikiti cha udongo mahala fulani kunahitajia, basi angalau tuondoke kwenye semina hii tumetoa nguvu zetu kwenye msikiti hapa Zanzibar. Kuna msikiti tunafahamu unajengwa haujafikia mwisho, sisi tujenge msikiti. Yaani mimi mfano tutoa mfuko mmoja au saruji, yule mfuko mmoja, yule mfuko mmoja. Tutoke hapa tu kwamba tuna kitu chetu, tumefaidika na hii hadithi, tumejenga msikiti. Umeelewa vizuri? Hili ni wazo niliwaza kabla. Wake wako juu wanawake na wanaume ambao wako chini ya msikiti.
Kuna msikiti fulani tunauweza sisi kuumaliza, tumalize kwa uwepo wetu, mabilizi tunaweza. Au waratha mushafa, au akarithisha msahafu, maana akabakisha msahafu, kaacha mahala msahafu, kaiweka msahafu, kapeleka mahala msahafu. Au waratha mushafa, au akarithisha msahafu wakaurithi watu wengine, akauacha wakautumia watu wengine. Hapa ima hukusudiwa kwa kuchapisha msahafu huo, bwana nitolee kopi, nitolee pisi kadhaa za msahafu mpaka zinazo, hela yako hii hapa. Au akanunua wa auqafaha, na akaiweka wakfu hiyo misikiti, fil masajidi, misikitini, wa duri ilmi, na kwenye marakizi za ilmu, hata yastafida minhu almuslimun, ili waislamu wafaidike nayo hiyo misahafu. Haya wanafanya baadhi ya watu, wengi wanafanya wakienda hija au umra, mtu anaomba msahafu anaingiza pale kwenye zile rufufu za msikiti ambazo zinahifadhia msahafu. Chukua msahafu yake mitano kaiweka pale kwenye msikiti wa Mtume Muhammad, au kaweka kwenye msikiti wa Makka, msahafu yake minne kanunua dukani kaja kuweka. Popote unafanya mbele msikiti fulani kuna uhaba msahafu, chukua misahafu iweke. Mtume anasema au waratha msahafu. Kuna markazi fulani watu wanasoma dini, kuna madrasa fulani mtaani, mtoto wa juzu amma wataingia msahafuni. Mwalimu, kuna vijana wangapi ambao wanakaribia unazaati hapa? Watu na vijana 7, 10, na mpaka mwezi ujao tutakuwa tuna vijana kama 20. Basi misahafu yao iko juu yangu inshallah. Chukua misahafu upeleke. Wallahi alazim, muda wa kuwa amesoma wal mursalati kupitia msahafu wako huu, akasoma sura inayofuata al-insan, akasoma sura inayofuata al-mudaththir la uqsim, akasoma sura inayofuata mudaththir, muzammil, qul uhiya, mpaka tabaraka, mpaka kadha huko juu, kwamba msahafu ule uliopeleka wewe ndiyo yeye amejifunzia wal mursalati urfa. Basi popote atakapoisoma wal mursalati urfa, wewe uko kwenye kaburi lako huko unaandikiwa thawabu. Umeona vizuri jamani? Kheri kubwa kiasi gani? Msahafu shilingi ngapi? Wewe nunua kanzu, kuna watu wanunua kanzu shilingi 100,000. Kuna watu wanunua kanzu 200,000. Msahafu ngapi? Msahafu ambao bei juu utapata labda shilingi 7,000, elfu ngapi kwa Dar es Salaam. Fanya 10,000. Msahafu wako mitano weka sehemu kwa vijana wale. Wengine wanapeleka kwenye tahfidh, markaz tahfidh al-Quran. Kwa sisi kipindi tunakwenda kusoma Qur'an mwaka 98 99 Kenya, tunapewa misahafu bure. Sasa tujue toka kwa nani ile misahafu. Kwa hiyo tumehifadhia ule msahafu juzuu ya kwanza mpaka juzuu ya mwisho. Umeelewana? Leo hii naweza nikasimama nikasoma Sayaqulu Sufaha au nikasoma juzuu nyingine kupitia ule msahafu ambao ndio mimi nimejifunzia sura hizo. Tumeelewana vizuri? Thawabu ngapi anazipata huyo aliotoa wakfu huo kama hiyo? Kwa idadi ya wanafunzi waliohifadhi pale, si ndio? Na kwa idadi ya wanafunzi waliosomeshwa na ustadhi huyu aliyesomea pale, si ndio? Maana katoka labda naye kama amekuwa ana tahfidhi yake sehemu fulani, anasomesha watu, anachowasomesha yeye alikisoma kupitia msahafu wa yule, anaachwa yule, aachwa. Itaishia leo hili, aliishia leo, washindwaje? Tumeelewana vizuri hapo? Au waratha msahaf, au taraka waladan, au akaacha mtoto, au taraka waladan, au akaacha mtoto, au hafara bi'ra, au akachimba kisima, au akachimba kisima. Hii nafahamu ile hadithi ya yule bwana ambaye Alipatwa na kiu akashuka kwenye kisima akanywa maji. Alipopanda juu akamkuta mbwa anaramba matope. Wajada kalban yalhath yaakulu thara min shiddati al'atash. Akasema laqad balagha hadha al-kalba min al'atash mithlu alladhi kana balagha bi. Akashuka tena kwamba mbwa huyu kapatwa na kiu mithili ya kiu iliyonipata mimi. Akashuka chini akachota maji kwa kiatu chake akapanda nacho juu akamnywisha yule mbwa. Fashakara Allahu la faghafara, Allah akamshukuru kwa kile alichokifanya yule bwana, akampa thawabu, akamsamehe. Masahaba walipohadithiwa hadithi hii na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakamuuliza, ya Rasulullah, wa inna lana fil bahaimi ajra, je, na sisi kwa hawa wanyama hawa na tukiwafanyia wema kama huu na ihsani kama hii tutalipwa? Akasemaje? Fi kulli dhati kabidin ratbatin ajr, kwenye kila kiumbe chenye ini. Fi kulli dhati kabidin, kila kiumbe chenye ini, ratbatin, kilichokuwa na unyevu wa uhai, ajrun, mtapata malipo mkikifanyia wema na ihsani. Fa kaifa idhan biman hafara al-bi'ra, itakuwaje hali kwa yule ambaye amechimba kisima? Huyu ameshukuriwa na Allah na akasamehewa, kisima sio chake, si ndio? Kenda kuchota maji akampa mbwa. Fashakara Allahu la, Allah akamshukuru mja wake, kwa maana akampa thawabu, faghafara la, na akamsamehe madhambi yake, si ndio? Vipi wewe uliyechimba hicho kisima ambacho amekuja huyu na atakuja na mwingine, vipi wewe uliyesababisha kupatikana kwa hicho kisima, watu wakatumia maji ya kisima hicho, vipi wewe? Bila shaka una ujira mkubwa kabisa. Naam. Au taraka waladan, au akaacha mtoto, yastaghfiru lahu ba'da mauti, ambaye atamuombea msamaha mzazi wake baada ya kufa kwake. Hii ni dalili kwamba istighfari inayofanywa na mtoto kumwombea baba yake baada ya kufa kwake ni sawa kwamba istighfari hiyo anaifanya huyo baba yeye mwenyewe. Sababu tunasoma hadithi inayosema kwamba mambo saba yanaendelea ujira wake kuupata mja baada ya kufa kwake, na miongoni mwa hayo ni huyo mtu awe ameacha nini? Mtoto anamwombea msamaha. Kwa hiyo msamaha unaoombwa na mtoto kumwombea baba yake ni sawa kwamba msamaha huo kauomba baba yeye mwenyewe. Asemaje? Waladu rajulu min kasbihi, ndio? Inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbihi wa waladuhu min kasbihi. Hadithi imesema hivi, kizuri zaidi atakachokila mtu kiwe ni kile ambacho kimetokamana na chumo la huyo mtu mwenyewe. Mtu anakula jasho lake. Kizuri zaidi ambacho mtu atakula ni kile kilichotokamana na jasho lake mwenyewe. Wa waladuhu min kasbihi, na mtoto wake ni chumo lake mwenyewe. Kwa akipewa na mwanawe ni chake. Ndio maana alimwambia yule sahaba, anta wa maluka liabika, wewe na hiyo mali nyote viwili ni milki ya babako. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo kuomba msamaha mtoto kumwombea baba ni sawa baba akajiombea mwenyewe. Na pia kwenye hadithi kipengele hiki cha mwisho kuna himizo ala al-ihsani ila alwalidain, kuwafanyia ihsani wazazi wawili baada ya kufariki kwao, kwamba watoto watakiwa wafanyie ihsani wazazi wao. Kama ambavyo hapa hapa kuna himizo ala taallumi alilmi an-nafi', juu ya kujifunza elimu yenye manufaa na kuieneza kwa watu. Kama ambavyo kwenye hadithi hii kuna himizo la kutoa sadaka. Sadaka gani iliyo bora? Ni ile ambayo inabakia, sadaqatun jariya. Sadaka ni sadaka, lakini sadaka jaria sio sadaka ile kwamba umempa mtu chakula kala kashiba kenda kutoa huko, imeshakwisha pale pale. Umempiga wali, amekula, kunywa na ameshoshia na juisi, umelipwa. Akaenda kutoa ile, jambo lako limekwisha, ndio? Lakini umeweka kitu ambacho ni endelevu kama haya ambayo Mtume ameyasema mambo saba.
Kwa hiyo kuna himizo la kwamba kila mmoja ajitahidi, mimi nimeacha nini, nikifa leo naacha nini katika sadakati jaria. Kama ambavyo kwenye hadithi hii kuna fadla juu ya ibada ya kuoa na kuolewa. Kuna fadla ya kuoa mwanamume na kuolewa mwanamke, ni fadla kwa kutaraji kwamba kwenye ndoa yako hiyo utapata watoto wema ambao kifa watakuja kukuombea dua. Tumemaliza mlango huo, faida za mtoto mwema. Anasema sahibu alkitab almuallif wafaqahu Allah, wujubu tarbiyati alabna'i ala as-salahi, wajibu wa mzazi hapo sasa, wajibu wa kuwalea watoto ala salahi, katika uzuri, uzuri wa tabia, uzuri wa akhlaq, uzuri wa dini. Wa ala dhalika, na juu ya hilo, yajibu ala al-abai, ni wajib juu ya mababa, wal ummahat, na akina mama, al-inayatu, kutilia umuhimu na kulitilia maanani jambo gani? Bitarbiyati abnaihim, jambo la kuwalea watoto wao, ala salahi, katika mtengemao, watengemae watoto wao kidini. Faida yake ni nini? Likai yakunu amalan salihan lahum, ili hao watoto wao wageuke kuwa ni amali njema zao, fi hayatihim, kwenye wakati wa uhai wao, wa ba'da mautihim, na baada ya kufa kwao. Akifanya mema mtoto wako, wewe uko hai unaandikiwa pia, wewe umekufa pia unaandikiwa. Kwa hiyo unanufaika nao watoto wako. Na kama ndio umeoa Pemba, mke wako akakuzalia watoto 20, inakuwa ni nuru na ala nur. Watoto wako 20 wanakuingizia kila siku uko hai. Watoto wako 20 wanakuingizia kila siku umefariki. 20 wanakuingizia pesa. Na hii ni dalili inahimiza kwamba watu wazae sana. Si ndio hivyo?